Go.
Mask Up Africa.
Again.
Mask Up Africa.
Haya.
We do wear masks, but why? We ask. The first reason is we've been asked by the health administration, haven't we? Yes. Second, we are protecting ourselves. We are protecting you from me. We do face challenges. Number one, some of us are asthmatic. How many are asthmatic here? A lot. We do face challenges. You can't breathe properly. Sometimes you just have to go outside and have a breather. Sometimes it's hot. It's hot in Mombasa, isn't it? Yes. Sometimes you just want to say to that place, right? But then we do wear it. How to wear a mask, we ask. We put these things on the ear. And then others, like here, others put them here, here, here. Bro, vaa hapa. Then you wear your mask on your nose, on your mouth, and you cover vizuri. Where you wear it, where there are a lot of people. Usiwe unavaa mask hadi kwa bafu, hadi kwa choo. Unavaa tu hapo penye kuna watu wengi, unavaa hivyo tu.
Yani vile, yani ukiangalia ndani ya society kiundani, most of the people in the society wanasema hakuna corona, sijui yani serikali sijui nini, ufisadi sijui. Sasa watu yani ukiangalia sawa, ufisadi iko, lakini in real sense corona iko pia. Ufisadi na afya yako ipi ndio ina umuhimu? Sasa wewe ukiingia yani in the society, kutoka hapa shuleni, leave about matatu, kutoka hapa shuleni ukiona watu wanatangamana, ensure your mask iko hapa. Ukipanda matatu, hata kama unchelewa, hakikisha ile matatu unapokaa kuna social distancing hivi yani. Ushaelewa? Naongea na wale watu wa mtaa pale ambao kupanda matatu. Na pia yani ensure yani hii mwili wako yani haugusani na yule mwenzako, kwa sababu yani like majasho pia, wajua majasho yaweza kusambaza corona, anything liquid yani yaweza kusambaza corona. Sasa ensure yani hamutagusani na yule mwenzako. Na pia yani nyumbani, wale madiskola nyumbani utamsikia hababako yani hababa nani mamako akwambia hakuna corona, sijui nini nini. Corona iko, corona iko, na sote tutafaa kujikinga. Ukitoka hapa shuleni ukifika nyumbani usijite na kwa hababa kumsalimia Fahima. Ukifika nyumbani, jambo la kwanza osha mikono vizuri, si mwajua zile protocols, sijui hivi hivi, sugua vizuri, nenda vua nguo, roweka, yani roweka nguo vizuri, kwa sababu hii nguo pia yani yaweza kuwa umeshikana na mwenzako, ile majasho ina corona. Sasa yani pia yaweza sambaza corona yani. Ensure nguo yani iko safi, na ndo sasa uende uoge yani hivyo yani ushaelewa. Sasa usipagusane. Tukiwa hapa hivi kwa pamoja, yani there is a higher risk. Ndio maana serikali imetufanya sisi tuje kwa makundi. There is a higher risk. Form 3 hawajakuja, form 1 hawajakuja. Sasa corona hapa ikizidi, shule yetu itafungwa. Na pia yani like all schools zafaa kujua hivyo, kama corona ikizidi shuleni kwenu, yani shule yenu itafungwa. Ukiangalia mweza kwenda kukaa nyumbani kama wiki 3. Na saa hii tuna miezi mingapi kufanya KCSE? Mitatu. Ukipoteza wiki 3 haitakuwa hatari kwako, haitakuwa na athari kwako. Sasa wewe kinga afya yako, alafu fanya mtihani vizuri. Usipokuwa na afya utafanya mtihani ufaulu kweli? Ukijilinganisha wewe na ambaye una afya na ambaye hana afya, yuko kwenye kitanda cha ICU sijui huko ventilation sijui, nani atafaulu vizuri? Nani ana higher chance ya kufaulu? Sasa wewe kinga afya yako, usiangalie society inavyofanya, sijui matatu mtu akwambia panda panda nashusha keno sijui nini nini, mwambie mimi nataka social distancing. Ukiingia na matatu mask weka hivi, na pia ukiingia ndani ya matatu yani like japokuwa utasanitize, yule mtu conductor hatakupa sanitizer, siku hizi hawakupi. Ensure umesanitize mwenyewe, Alafu ukiingia, yani vile ukiingia huo sana sana utashika sehemu. Sasa hakikisha mfano umshika na hapa. Kwa sababu ukiingia ukikaa, obviously unaweza ukafanya hivi, ujishike pua au ujishike nini hivyo, yani ushaelewa. Sasa shika na hapa. Ukiingia baada ya kutoa pesa, ile pesa pia inaweza kusambaza corona. Baada ya kutoa pesa, sanitize mpaka hapa, si ushika na hapa kile kidude mpaka hapa, sanitize, sugua yote. Shuka, nenda nyumbani, osha mkono, waoga. Sasa utajikinga, hutojikinga? Haya, maasalama.
My mask protects you and your mask protects me.